Mwenye mapenzi jemedari, silali.
Agi, kwenye simu yangu inasemaje hii?
Unakuwaga na kipaji gani ukinywa pombe?
Niambie.
Ah, jamani nacheka.
Wewe unakuwaga na kipaji gani ukiwa umelewa?
Naongea Kiingereza balaa.
Ndio kipaji chako hicho?
Of course. Yaani siongei Kiswahili hata neno moja.
Unapiga sana yai.
Yeah.
Kwa nini? Unajuaje pia kwamba unakuwaga unapiga sana yai ukiwa umelewa?
Mimi mwenyewe sijijuagi actually. Nikiwaga na rafiki huwa wananirekodi. Baadaye wananiambia, "Hey, leo ulikuwa unaongea ile lugha yenyewe imenyooka, lakini ukiwa hivi live, mbona huongeagi hivi?"
Wewe ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba dakika moja akiwa amelewa ni lugha inabadilika kabisa.
Of course.
Kipaji kingine ukiacha ung'eng'e?
Naimbaga sana.
Acha usitanie.
Yaani inaweza katokea tu nyimbo nikaimba mwanzo mwisho, hata kama sijui inakujaga tu kichwani, mimi sijui kwa nini. Yeah.
Kiingereza unakuwa unakijua kinanyoka?
Yaani ikiwa nimelewa na kinanyokaga.
Lakini kwa hali ya kawaida ukiwa kama hivi mzima, uwezo wako ukoje kwenye Kiingereza?
Ah, kinanyoka lakini sio kile cha shule kile. Inakuwa sio sana lakini kipo.
Kwa hiyo sasa inabidi tuanze kutembea na mkalimani wa taifa. Mimi na wazee wa Mbanga tukikutana na wewe ukiwa umelewa, tutegemee nini?
Yaani wakimbie maana hiyo lugha itakayoshusha hapo ni balaa.
Agnes.
Yeah.
Ah, sawa. Wakufollow kwenye jina gani Instagram?
Wanifollow kwenye Instagram natumia official agnes_tz.
Na YouTube vipi kwenye ile ngoma yako?
Pamoja na YouTube natumia Agnes Lehman.